Inauma lakini itabidi wazoee. Mambo ni mazito kwelikweli. Clatous Chota Chama kwa mapenzi yote ambayo wekundu wa Msimbazi walimuonyesha, lakini akasema hapana, pesa ndiyo kila kitu, uzee waja, sasa hivi ni kijana, nina nguvu, wacha nguvu zangu nikazitumie mahali sahihi zaidi, kujiandalia maisha mazuri uzeeni. Hilo ndiyo soka bwana. Siku zote hawezi akalaumiwa mchezaji kwa kuondoka timu fulani kwenda timu fulani endapo anaenda kutafuta maslahi makubwa zaidi. Hata wale waliokuwa wananungunika wakati wa Feisal Salum Abdallah tuliwashangaa kweli kweli. Leo hii Clatous Chota Chama baada ya kuingia kwenye vuta ni kuvute na uongozi wa Simba Sports Club akidai ya kwamba aongezewe maslahi yake, kwani alipokuwa akirejea ndani ya klabu hiyo Barbara Gonzalez aliahidi ya kwamba kila msimu utakapokuwa ukimalizika basi kuna maboresho yatakuwa yanafanywa kuhusiana na mshahara wake, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na hivyo Clatous Chota Chama muda wowote kuanzia sasa anavaa uzi wa njano na kijani. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti sana siku ya leo video ambazo zinamuonyesha akiubusu mguu wa mwamba wa Lusaka. Kama ambavyo najua jambo likishafika kwa Haji Sunday Manara basi tunajua tayari limekwisha pikwa. Hata kwa Jonas Mkude aliposti video ikimuonyesha wakiwa uwanjani na Jonas Mkude wakitaniana, na baadaye imethibitishwa Jonas Mkude ni mwananchi. Na sasa Haji Sunday Manara amehamia kwa Clatous Chota Chama, roho ya wanasimba. Ama kwa hakika nyumba ikiungua ya jirani huwezi kujua uchungu wake, lakini kwa hili Yanga wameamua kuhakikisha wanavuruga kweli kweli kikosi cha Simba Sports Club. Walitapa ya kwamba wamemnyakua mchezaji airport, sasa wao ananyakuliwa akiwa chumbani. Naam, inauma ila itabidi wazoee, aliimba Simple K, msanii kutoka nchini Kenya. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.